Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua, and of course mchezo wa soka ni kama mchezo wa kamari, unaweza ukapata, ukapatwa au ukapotea. Sasa kama Simba Sports Club itafeli kuipata saini ya mshambuliaji wa Pyramids Fiston Kalala Mayele kwa mkopo kama walivyoelezea, wamepanga kumrudisha Jean Othos Baleke ambaye kwa sasa anaichezea Al Ittihad ya kule Libya kwa mkopo akitokea Tout Puissant Mazembe ya kule nchini Kongo. Kumbuka pia mkataba wa Jobe wa Simba utafika tamati mwishoni mwa msimu huu, kwani striker huyo alisaini kandarasi ya mkataba wa miezi 6 pekee. Kwa hiyo miezi 6 baada ya kuisha, Simba atakuwa hawamdai Jobe na Jobe atakuwa hana anachowadai Simba Sports Club. Hivyo itakuwa ni milango kwa ajili ya kuweza kupata striker mpya. Milango ipo wazi. Kama wakimkosa Mayele basi watamrudisha Baleke. Shabiki wa Simba, maoni yako ni yapi kwa kile ambacho timu ya Simba inakifanya au inatarajia kukifanya? Mastreka wake ambao aliondoka msimu uliopita, hapa namzungumzia Moses Phiri pamoja na Jean Baleke, wanafanya vizuri kwenye timu walizoenda, na of course hawakuwa na wastani mbaya sana kwenye timu ya Simba msimu uliopita, ila vigogo wa Simba wakawa wanataka mabadiliko kuweza kuleta damu mpya kwenye timu, kuweza kuleta watu wapya ambao pengine wataleta vitu vipya, lakini imekuwa tofauti. Wamekuwa wakistruggle sana kupata magoli, wamekuwa wakistruggle sana kupata ushindi, wamekuwa wakistruggle sana kupata mafanikio hivi sasa. Sasa wewe una nini cha kuweza kuzungumza hapo kutokana na kile ambacho viongozi wa Simba wanataka kukifanya kuweza kumleta Mayele? Ikifeli kwa Mayele, basi wanamgeukia Jean Baleke ambaye anakipiga kule Libya. Comment yako ni ya muhimu sana. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Sports, tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.